Ah, sawa.
Vipi baby? Mbona umebadilika ghafla? Una shida gani?
Hapa nilikuwa naongea na mwenye nyumba, akanipigia simu.
Anasemaje?
Anataka kodi yake. Sasa na mimi sina hata hela hapa ndani.
Sasa shida ndio hiyo baby, yani unabadilika hadi sura. Unashindwa kuniambia kweli? Hmm? Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani?
Ndio hivyo. Ndio hivyo, sina kitu mpenzi wangu.
Usijali, sawa? Imeisha hiyo. Hii hapa basi utampa, sawa?
Kweli ya kwangu.
Kweli baby, mpe. Usijali.
Nashukuru sana yani. Da.
Sawa.
Maunyama.
Babe, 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 babe. Bado umelala tu. Hebu amka. Jamani. Amka basi. Wewe. Amka bwana. Eh?
Leo na maunyama.
Amka bwana. Eh? Wewe.
Baby.
Hebu amka bwana. Amka. Amka bwana baby.
Na maunyama sana.
Hmm? Amka jamani. Unalala nini? Hebu amka. Eh?
Leo unaniamsha na hela kweli leo.
Amka. Usijali, si unajua mimi ninavyokupenda.
Naitambua hilo.
Usijali.
Asante sana.
Abdul. Hivi unajua mimi nakupenda sana. Mm?
Wewe hapo unanipenda kweli?
Mimi nakupenda. Napenda udevu wako. Abduli.
Wewe unataka kunichezea.
Yaani mimi nikuchezee wewe? Wewe unaona mwanaume anachezewa. Abduli. Abduli bwana, acha utoto. Mimi nakupenda.
Mama sitaki.
Tena ukiwa na mimi utanenepa. Utamaliza ukuta watu.
Wewe naogopa kuchezewa.
Unaogopa kuchezewa? Kwa nani alishawahi kuchezea? Usile vidole bwana.
Utanichezea? Utanichezea wewe hapo wewe.
Nakuchezeaje?
Mimi hapa sitaki kuchezewa.
Mimi sikuchezee.
Mimi nataka mtu mwenye malengo na mimi.
Kama yapi?
Yaani tuishi wote lakini usinichezee.
Mimi naishi na wewe.
Naogopa mimi.
Utanenepa Abduli.
Wewe hapo si una mtu wako wewe.
Mimi niko single.
Wewe.
Sina hata mtu. Kwanza mimi niko single. Unasikiaga ile nyimbo ya Single Again? Eh, ile nimeimbiwa mimi hapo. Mimi niko single, sina hata mtu. Eh, ile nimeimbiwa mimi, yani mimi niko single.
Ndo wewe.
Kwa tuondoke.
Basi mimi ngoja basi kwanza niende nyumbani.
Kufanya nini?
Naenda tu nyumbani.
Acha ujinga, hem twende. Tuende nyumbani wapi? Ah, nishike.
Nenda.
Si unajua wapenzi wanavyotembea?
Wewe hapo una masponji sijui.
Sio sponge original ile, si unaona? Hii original sio sponge, si unaona?
Hebu. Hii.
Ili wewe nyagi. Twende.
Lakini sasa hapo hadi mamangu ajue.
Mama yako ajue ili wewe.
Nimwambie mama kama mimi hapa sasa hivi nina mahusiano.
Umwambie nini? Usiwe na akili mbovu wewe. Utamwambiaje mama yako? Aya, ongoza njia twende.
Hodi, hodi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Asante.
Ehe.
Sheikh Kwanda, mimi nimekuja hapa nina jambo moja nataka unifahamishe.
Niambie.
Mimi naishi na mtu wangu lakini hatujaoana. Je, funga yangu ni ya halali au si halali?
Unaishi na mtu wako. Huyu mtu wako mpaka sasa hivi mna miezi mingapi au mna siku ngapi toka muwe kwenye mahusiano yenu?
Kama miezi 7 hivi.
Okay. Sasa miezi 7 mbona hakuna shida? Mahusiano siku zote ukishaishi na mtu miezi 3 tu kiserikali ndoa tayari ishapita. Kwa hiyo funga yako ipo pale pale.
Kwa hiyo unaruhusiwa kufunga kwa sababu mahusiano ni miezi 3 tu.
Basi nilivyokuwa naogopa, basi ngoja nikatie nia, maana tangia asubuhi sijala kitu.
Ah, basi funga yako ipo sahihi. Nenda kaendelee kufunga.
Haya, asante. Haya, shukrani shehe.
Ah, karibu tena. Mimi ndo Sheikh Kikwanda bwana, sishindwi na jambo.
Haya. Haya.
Haya, ngoja niendelee kuswali suna.
Sheikh Ngwanda.
Sheikh vipi?
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam. Sheikh Kikwanda bwana, sio Sheikh Ngwanda.
Heri. Nani?
Sheikh Kikwanda naitwa.
Majina mengine magumu ya ukoo haya bwana.
Karibu.
Bwana nilikuwa napiga piga mahesabu yangu hapa.
Aha. Bora wewe unapiga piga hesabu, kuna watu wanapiga piga makofi bwana.
Bwana, hii Ramadhani ngumu shekhe.
Ah, hii ngumu.
Unajua sisi wengine hatujui mambo ya dini sana. Ni waumini lakini nyinyi ndo mashaka.
Ndio. Kweli.
Bwana wewe sikapita piskali.
Ah?
Sema piskali nyinyi hamuelewi
Ah, ni fiskali yani pisi yani yenye amani.
Mtoto mzuri, mtoto wa kike mzuri. Sasa kavaa kiajabu ajabu.
Ah, huvaa
Na unaelewa na huu mwezi kiajabu ajabu bwana, si mzigo kawamba bwana.
okay.
Mzigo kawamba, mishipa ya shingo imemsimama vibaya mno. Sasa nikasema hapa nikamuuliza Sheikh Ngwanda, sijafungulia kweli hapa?
Astaghfirullah. Astaghfirullah lazima. Mzigo umeonekana.
Sio mzigo umeonekana. Yaani hali yangu ikawa tafulani, nikaingia kwenye mambo mengine kabisa.
Mishipa ya shingo imesimama.
Vibaya mno. Hapo sijafungulia hapo
Hapo hujafungulia. Haujafungulia hapo.
kweli?
Haujafungulia.
Maana wanasema ukisha kuitamani basi umekwisha zini.
Hapo hujafungulia shehe wangu, kwa sababu si toka asubuhi hujanywa chai, hujala chochote.
Sijala chochote
Kama hujaonja hata maji hujafungulia.
kweli.
Haujafungulia.
Mshukuru Mungu, maana hata hapa sasa hivi nishakuwa safi, imeshashuka hali ya hewa imekaa sawa, lakini bwana ule mtaa
Haujafungulia. Haufai. Sasa hii
inabidi na nashinda ndani, lakini kwa sababu hiyo hali yenyewe ikitokea hamna tatizo, basi nashukuru Mungu.
kama hujatia chochote mdomoni haina shida. Maana kwa hali hii bwana hatuwezi tukatembea hivi. Tutajikwaa.
Alhamdulillah.
Lazima tutembee bwana. Ndio mapambo ya dunia hayo. Tutafanyaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo la heri.
Karibu tena bwana. Heri kabisa.
Nashukuru kwa ushauri.
Basi inshallah ngoja nikaswali bwana.
Asante. Asante.
Batala wewe. Sasa hapa kwa mfano unachepukaje sasa? Huwezi kuchepuka hapa, huwezi kuwa na demu mwingine pembeni kama mazingatio unazingatiwa kama hivi. Huwezi kuwa na mchepuko wote pembeni. Naogeshwa hapa, nitalishwa, kila kitu kitafanyika humu ndani. Sasa Mungu anipe nini hapo? Labda bosi anivae msuli. Haijawahi kutokea kunikosea heshima au adabu yoyote. Kwa sababu ananijali, ananipenda. Umeona? Kesi yote ikitokea lazima azungumze na mimi kwanza kabla ya kupeleka nje ya wazazi wangu. Kwa hiyo hajawahi kunikosea heshima kwa sababu ya pesa zake. Kwa sababu mwenyewe pesa nazo, ila nikimpa ndo azihitaji. Umeona? Kwa hiyo anahitaji yeye ndo awe ananipatia hizo pesa. Kwa hiyo hilo swala hilo halijawahi kutokea kabisa kwenye mahusiano yetu haya.
Wazazi wake wanataka tufunge ndoa haraka, yaani tuoane.
Muone.
Wanasema tunavyoishi bila kufunga ndoa tunamkosea Mungu.
Ukosea Mungu.
Tunatakiwa tuihalalishe kabisa iwe ndoa halali.
Kwangu naona imekaa vizuri, hatutaki umbea wa majirani. Umbea wa majirani kwetu hatutaki. Kwa hiyo ndio maana tumeamua leo. Bibi yangu ananiambia leo ukiamka nikuogeshe, hakuna majirani kukuona nje siku ya leo. Leo ni humu ndani, kama ni kula humu ndani, kulala humu ndani. Kama unavyoona. Kaniambia nisisumbuke kabisa, nisisumbuke kabisa. Kaniambia funga kazi leo, nataka tushinde wote. Kama pesa mwanamke huyu hanayo. Kwa kama pesa anayo, ananiambia leo nitakufanyia kila kitu. Unaingiza shilingi ngapi kazini ukienda? Kwa vyote hivyo ananilipa siku ya leo hii. Kwa hiyo hamna shida yoyote kwangu. Na enjoy tu hapa. Kwa nimefunga ofisi, leo nipo ndani humu, ninaogeshwa na mpenzi wangu asiyependa pesa. Ni mwanamke wa kipekee sana, anapatikana Tanzania. Ni wachache sana. Ni Mchaga mwenye shepo yake.
Yes bana, mtazamaji wa Binti Kigoma TV pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Leo bwana tumestep in mpaka mitaa ambayo wanapatikana na brothers lakini pia na sister. Hawa ni moja kati ya couple ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama umekuwa ni moja mtu ambaye unafuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii, hii couple Umeweza kukutana nao kwa sababu imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Lakini imetrend kivipi? Imetrend kwa sababu ya mahusiano yao ama mahaba yao ambayo walikuwa wakionyesha kupitia mitandao ya kijamii. So Binti Kigoma TV tuko na sio mbaya, ngoja tuwatembelee mitaa ambayo wanapatikana ili kupiga nao story mbili tatu. Lakini bwana, leo kitu ambacho nimekutana nacho bwana, wewe ambao unatufuatilia kupitia Binti Kigoma TV, I think mpaka sasa hivi utakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea mitaa hii hapa.
Mipazo Artist, kitu gani ambacho usipokifanya mpenzi wako anakosa raha, anakuwa hana furaha, anakuwa out of mood? Unafikiri ni kitu gani ambacho usipokifanya kwa mpenzi wako anakasirika na anajisikia kukosa amani?
Kwa mpenzi wangu huyu bwana, kitu kimoja tu nisipokifanya hicho kitu basi anakosa amani, anakosa raha, furaha yote inapotea.
Kitu gani? Kitu gani hicho?
Yaani nisipomwomba hela ananuna kichizi, yani ananuna, ugomvi unakuwa mkubwa. Kwa nini hujafanya hivyo baby? Unajua kabisa una hela, kwa nini uniombi hela? Yani ananuna kabisa, anakasirika, ugomvi unakuwa mkubwa, ni kuamulia hadi ndugu.
Wewe ni hilo tu, hamna tatizo jingine? Yaani usipomwomba hela basi anakasirika.
Yaani nisipomwomba pesa ananuna, hataki kabisa mimi nipungukiwe pesa, hataki kabisa niishiwe pesa, hataki niwe na shida ndogo ndogo. Swala la pesa, mimi kuishiwa pesa anakasirika, ananuna, anataka nimuombe pesa kila siku, asubuhi 50,000, siku nyingine laki. Nishai kuamshwa hadi na pesa, naamshwa na hela mimi asubuhi. Mipazo, amka 10,000 usoni, amka laki usoni.
Wewe Mipazo, mbona nichanganya rafiki yangu eh? Hii dunia ya wapi unayoishi wewe?
Ulimwengu wa mapenzi huu ni ulimwengu wa mapenzi. Yaani ni watu wachache sana kama sisi wenye bahati tunazipata.